Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kwa wale ambao si Waislamu, amani ya Mungu iwe kwenu. Leo katika somo letu la mafunzo ya Biblia wasopewa Wakristo, tutazungumzia mara nyingine kuhusu mabwana wawili manabii wa Mungu, Is'haka alayhi salam na Ismail alayhi salam, wana wa Ibrahimu alayhi salam. Ni nani aliyepaswa kuchinjwa na babaye kuwa ni sadaka ya kuteketezwa? Baada ya kuonesha kwenye darsa la kwanza kwamba waandishi wa Biblia, wafasiri na wale waliounda kitabu kinachoitwa Biblia wameweza kudanganya na kubadilisha maneno ya maandiko kwa kulitoa neno Ismaili, kulipachika neno Is'haka kwenye aya ili waweze kuleta hoja na kupatia nguvu msimamo wa Ukristo na Uyahudi unaotetea kwamba Isaka ndiye aliyepaswa kuchinja dhidi ya Ismaili. Basi kwenye darsa hili tutaonesha mara nyingine kwamba ni hakika Ismaili ndiye aliyepaswa kuchinja wala si Is'haka. Na maneno haya tunayozungumza tutayatoa kwenye aya ya Biblia inayopatikana katika kitabu cha Kutoka sura ya 22 aya ya 29 inayosema,
Usikawie kuleta malimbuko ya matunda yako na ya vinywaji vyako, mzaliwa wa kwanza katika wanao wanaume utanipa mimi.
Kwenye aya hii Mwenyezi Mungu analeta sheria ya sadaka anayoomba yeye. Mungu anasema kwamba anahusika yeye na wazaliwa wa kwanza katika watoto wanaume anaowaomba yeye kama sadaka. Ikiwa Mungu atamuomba mtu sadaka ya mtu, basi utakachomtolea Mungu ni mzaliwa wako wa kwanza katika watoto wako wanaume. Na sharia hii ndiyo sharia ambayo Mungu ametumia katika ardhi mpaka pale ilipobadilishwa sharia kwamba mwanadamu hawezi kutolewa tena sadaka, bali sadaka hutolewa ni minyama. Na hapo Mungu anapoomba mnyama, basi yuwaomba mzaliwa wa kwanza katika kundi lako, katika zizi lako. Sasa ikiwa Mungu huomba mzaliwa wa kwanza, ina maana pia kwamba mtihani huo uliomfikia Nabii Ibrahimu alayhi salam kuombewa mtoto, basi kaombewa ni mzaliwa wa kwanza. Na kwenye darsa iliyotangulia tumekuonesheni kwamba Ibrahim kamzaa Is'haka akiwa na umri wa miaka 100, na huku miaka 14 kabla alikuwa ameshamzaa mtoto mwingine wa kiume ambaye ni Ismail. Kwa hiyo Ismail ni kaka yake na Is'haka kwa umri wa miaka 14. Imemfanya Ismail kuwa ndiye mzaliwa wa kwanza kabisa wa Nabii Ibrahim alayhima salam. Kwa sababu hiyo fahamuni kwamba Mungu alipomuomba Ibrahim mtoto kamuomba ni Ismaili ambaye ndiye mzaliwa wa kwanza, na haiwezekani iwe Isaka ambaye ni mzaliwa wa pili, kwa sababu huku Mungu anaonesha kwamba mzaliwa wa kwanza katika watoto wako wanaume ndiye utakayenipa, na yule ni Ismaili alayhi salam. Je, Mkristo ulijua hili?